Nilete tu shukrani. Kuna shuhuda fulani tu kidogo ya binti wa Margaret. Tafadhali naomba pite mbele, anaitwa Anisia, sijui Anisia, sijui Cecilia, sijui nani. Pita mbele haraka, pita mbele. Kuna muujiza mkubwa Mungu amefanya kwa ajili ya binti huyu. Akasema hakika natamani leo nimshukuru Mungu. Naomba simama, usiogope, njoo mwanangu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako Bwana Yesu.
Oh, ametenda maajabu.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen. Siku ilikuwa ni wiki zimepita. Shida ya huduma yetu hii bwana, sasa hivi maiki imekuwa adimu sana, tuna maiki kabisa. Mungu asaidie. Aliyogusa kununua viti pia Mungu aguse na watu wengine wanunue mamaiki. Huyu binti naomba mama yake aje hapa.
Amen.
Mama yake usiogope wewe mama, njoo hapa, njoo hapa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako Bwana Yesu.
Naomba niongee kidogo, nisikilizeni. Ilikuwa ni Ijumaa ya wiki ile nyingine iliyopita. Huyu binti alikuwa na shida ya kuwashwa mwili mzima kama ambaye ilimpata binti yangu mwingine anaitwa Rose. Hii tatizo sijui ni kwa nini imekuwa hivyo. Mwili mzima anawashwa kweli, alali usiku, anajikuna sana, akajikuna mpaka akajitoa na ngozi. Hebu muoneshe nani, hebu fungue. Yaani hapa amepona baada ya maombi. Unaona ni wapi, upande gani? Huku alijikuna mpaka kidonda kikubwa kikatokea hapa. Akaenda hospitali, tumia dawa iwezekani, anawashwa tu. Baadaye akasalenda, akamwambia mama, naomba nipeleke kwa mchungaji wako, nipelekeni kanisani. Mama yake akapiga simu, nikamwambia niko ofisini, naomba uje. Mama alikuja. Baadaye nilimwombea huyo binti siku hiyo na muda huo huo, na kuwashwa kukaisha
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
siku hiyo. Mpaka hapa na maana tungekuwa tunakaa hapa, ingekuwa anajipeleka peleka kila sehemu, lakini baada ya maombi yuko salama. Binti, naomba ujitie nguvu kidogo, ongee, usiogope. Najua mtaani unajua kuongea sana, lakini hii ni madhabahu, lazima uogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Cecilia Luni Banda. Ni kama wiki mbili nyuma nilianza kusikia mwili unaniwasha, mwili unaniwasha sana, nikawa najikuna najikuna najikuna. Baadaye nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali wakaniambia kwamba hakuna ugonjwa wowote, wakawa wameniandikia tu dawa za kutumia. Nikawa natumia zile dawa, lakini nikawa sipati ile nafuu yoyote ile. Muda huo sijamwambia mama yangu kama naumwa, nipo tu nyumbani. Lakini nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, nikamtumia mamangu message, nikamwambia mama, naomba uje naumwa. Mama akawa amekuja kesho yake asubuhi, ambayo ni siku ya Ijumaa. Alivyofika nikatoka, yani ye mwenyewe kwanza alinishangaa. Akaniambia sisi, nikamwambia mama ndo hivyo, yani naumwa, nawashwa mwili wote mpaka nasikia vitu kuanzia kichwani vinatembea mpaka miguuni. Mama akaniambia kaa hapa, nikawa nimekaa. Nikawa namwambia mama, ona natembelewa kabisa na vitu, nasikia vinatembea mpaka miguuni. Mama akaniambia tulia, umeshapona. Nikamwambia sawa. Nikawa nimekaa naye, baadaye akaniambia nataka kuondoka, nawahi kazini. Nikasema sawa, akawa ameondoka. Alivyoondoka Kwenye mida ya saa 6, yani ile hali ikawa kama vile imezidi. Nikawa nawashwa, mwili unawaka moto kabisa, nasikia vitu zaidi vinatembea kwenye mwili wangu. Nikasema hapana. Roho nyingine ikawa inanituma, nenda kwa mama, nenda kwa mama, nenda kwa mama, nenda kwa mama. Nikampigia boda moja simu, tunakaa naye pale mtaani kwetu. Akawa amekuja, nikajiandaa, nikavaa, nikatoka nje. Nikapanda pikipiki. Yaani nipo kwenye pikipiki, mwili unawasha, unawaka moto, nasikia vitu vinatembea kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Yule kaka akawa ananiambia, sister vipi, una shida gani? Nikamwambia hapana, naomba tu nipeleke wapi? Unipeleke tu nyumbani. Akasema sawa, jitahidi, tuko barabarani. Nikamwambia sawa, haina shida. Tukawa tumeenda, nikafika mpaka kwa mama. Nikamkuta mama. Nilipomkuta mama nikamwambia mama, nawashwa mwili, nasikia mwili wote unaniwaka moto mama yangu. Mama ndo kupigia simu mchungaji, akamwambia kwamba mlete kanisani siku ya Ijumaa hiyo. Tukaongozana na mama mpaka mahali hapa, tukafika tukamkuta. Akaniuliza, mwanangu una shida gani? Nikawa nimemwelezea, akaniombea, tukamaliza, tukawa tumeondoka kwenda nyumbani. Lakini ninamshukuru Mungu, siku hiyo usiku nililala vizuri sana. Sikusikia mwili wangu kuwasha, sikusikia mwili kuwaka moto.
Amen. Mpe Mungu utukufu, piga makofi kwa Bwana Yesu.
Yaani mpaka vile vitu vilivyokuwa vinatembea kwenye mwili wangu sikuvisikia. Ni jinsi gani Mungu alivyoniponya akaniepusha na hivi vitu vilivyokuwa ndani ya mwili wangu. Kwanza siku hiyo yani nimelala, kwanza sikuamini kwa sababu mimi nilikuwa sio wa kulala. Yaani ni kujikuna, ni kuanzia ile usiku unapoingia kulala mpaka saa 11 asubuhi mimi ni wa kujikuna tu, mwili unawaka moto, sipati kabisa usingizi. Lakini siku hiyo mtumishi wa Mungu aliniombea, nililala, mwili ukaacha, ukakoma kabisa kuniwasha. Vile vitu vilivyokuwa vikinitembelea kabisa sikuweza kuvisikia mpaka sasa hivi.
Yes.
Amen.
Oh. Huyu ndo Mungu anayeishi.
Amen.
Amina. Mungu ameniponya, Mungu amenisaidia. Ile hali niliyokuwepo nayo sisikii tena.
Amen.
Ndio.
Hallelujah. Huduma hii inasaidia wengi, miujiza ni hapo papo.
Amen.
Na kuombea tu, tangaza matendo mema juu ya huduma hii. Imekuwa baraka na msaada kwenye maisha ya watu wengi. Imeinua watu wengi, imebariki wengi, imesaidia watu wengi. Na kuombea. Angalia muujiza wapo papo. Kahangaika halali, amefika kanisani, ameombewa na amepona. Ikabidi apige magoti akasema, Baba, nina hapa kuanzia leo nitaambatana na kanisa hili.
Amen.
Akasema, nikamuuliza swali moja, umeolewa na mwanaume ambaye ni Muislamu, inakuwaje? Akanambia niko tayari kwa gharama yoyote, maana hata mume wangu alishindwa kunisaidia, hospitali ilishindwa kusaidika, lakini hapa nimesaidiwa.
Amen. Amen.
Tuinue mikono miwili hapa, tumwekee ulinzi binti huyu. Tufunge roho za malipizi, adui asiinuke tena kwa ajili yake. Sema kwa jina la Yesu, tunaweka ulinzi juu yake.
Jina la Yesu tunaweka ulinzi juu yake.
Uponyaji udumu na uendelee, na usimame imara.
Uponyaji wa Mungu na uendelee na usimame imara.
Hii hali isirudi tena kwa jina la Yesu.
Hii hali isirudi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki binti yangu. Simama imara. Amen. Sasa ninaomba uniruhusu nifundishe na mimi. Tumeshaona shuhuda. Hebu inamisha kichwa chako chini nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naomba Baba nipe nguvu na amani ya moyo katika kufundisha. Baba, ninaomba nguvu yako. Naomba Mungu unisimamie katika neno hili. Hatua yako iende pamoja na mimi. Nakushukuru Mungu nayeishi.
Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Sasa ninaomba utulivu, tuwe na utulivu, tuwe na utulivu, maana mafundisho ni mafundisho magumu kidogo. Na nitaomba watoto wasilie kabisa, utulivu tuwe nao na Mungu atatusaidia. Hebu andika somo letu hili. Tuko kwenye laana ya tano ambayo ni laana ya ardhi. Laana ya ardhi. Kumbuka tumejifunza mafundisho ya habari ya aina tano ya laana ya miungu ambayo inafanya maisha ya watu wasifanyikiwe. Aina tano ya laana ya miungu ambayo inafanya maisha ya watu wengi wasifanyikiwe. Sasa kwa dakika chache hii nataka nielekeze hii vizuri, na nitakuomba unifuatilie kwa makini na uandike, na Mungu atakubariki. Tuko kwenye aina ya tano ambayo ni laana ya ardhi. Laana ya ardhi. Laana ya ardhi. Laana ya ardhi ni laana hatari sana, na tena ni hatari kweli kweli. Nimesema utulivu, tafadhali tukae sehemu kwenye utulivu. Laana ya ardhi ni laana hatari sana na ni mbaya sana. Na kumbuka kwamba laana huwa inamuondolea mtu kuweza kubarikiwa ama kuweza kufanyikiwa. Mtu akiwa kwenye kifungo cha laana ni mtu ambaye baraka kwake za kimungu zinakuwa hazipo. Na baraka ikiwa haipo, mtu hawezi akafanyikiwa kabisa. Kwa maana kinachokumfanyikisha mtu ni baraka. Sasa tunaangalia laana ambayo ni ya ardhi. Kwa nini laana ya ardhi ni mbaya? Na laana ya ardhi ni mbaya kweli kweli. Ukiwa kwenye kifungo cha laana ya ardhi, ina maana upo kwenye kifungo ambacho ni cha asili kwanza ya maisha ya mwanadamu. Ni asili ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu chanzo chake alitoka kwenye ardhi. Na kama mwanadamu alitoka kwenye ardhi, sio rahisi kabisa mwanadamu akiwa kwenye kifungo cha ardhi ama laana ya ardhi aweze kuingia kwenye mafanikio. Na ndio maana tumejifunza kwa habari ya laana nyingi toka tulipoanza aina tano ya laana miungu. Tumefundisha laana mbalimbali mpaka leo tumefika kwenye laana ya tano. Na wale ambao mkuwepo kwenye mafundisho haya, ingia YouTube. Ingia YouTube, utatusearch, utatupata aina ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kwenye aina ya tano. Na laana hii ambayo nataka nifundishe, laana ya ardhi, nitaomba unifuatilie kwa makini sana. Ukiwa kwenye kifungo cha ardhi, sio rahisi ufunguliwa kwa kuombewa. Sio rahisi kuwekewa mkono ili uweze kuwa deliverance, kufunguliwa. Kwa sababu laana ya ardhi ni laana ambayo inamfunga mtu ambaye inahusiana naye, ni kama pacha ya maisha yake. Ardhi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yule. Mwanadamu anayetaka kufanyikiwa, anataka maisha yake yawe imara, yakae vizuri, anatakiwa aelewe uhusiano kati yake na ardhi umebeba uhusiano gani. Lazima utambue uhusiano kati yako wewe na ardhi ina uhusiano gani. Wewe na ardhi unaikanyaga umebeba uhusiano gani? Hauwezi ukafanyikiwa hata kama unapambana, hata kama unatafuta, kama ukiwa kwenye kifungo cha laana ya ardhi. Kuna aina tatu ya ardhi ambazo zinaweza kumlaani mtu. Aina tatu ya ardhi ambayo inaweza kumlaani mtu. Na wewe ni vyema utambue, je, ni ardhi ya aina gani ndio inaweza kulaani? Aina ya kwanza ya ardhi ni ardhi ambayo mtu aliyezaliwa. Ardhi ambayo mtu aliyozaliwa. Ardhi uliyozaliwa inaweza kukulaani. Nitakupa dalili za kujua kwamba kinachokulaani ni ardhi uliyozaliwa. Ardhi uliyozaliwa. Aina ya pili ya ardhi ni ardhi ambayo umelelewa. Umelelewa kwenye ardhi gani? Na aina ya tatu ya ardhi ni ardhi ambayo unaishi leo hii. Ardhi ambayo unaishi kwa leo hii. Ardhi, ardhi, ardhi. Kanuni ya Mungu iko hivi kwenye maisha ya mwanadamu.
Mungu ili ambariki mwanadamu na afanyikiwe, ni lazima awe amempa eneo lake la kufanyikiwa. Mungu ambariki mwanadamu kila sehemu. Mungu ambariki mwanadamu kila mahali. Iko ardhi yako ya baraka, iko ardhi yako ya mafanikio, iko ardhi yako ambayo unaweza ukajidai na unaweza ukafanyikisha. Mungu amemwekea mwanadamu baraka za rohoni, lakini hizo baraka zako za rohoni inategemea na ardhi ambayo utakayosimamia ili hizo baraka zako uweze kuziona. Kuna uwezekano mkubwa, kuna watu ni matajiri rohoni, lakini ardhi waliopo ni ardhi ya laana. Kwa sababu hiyo hawezi akafanyikiwa, kwa sababu ardhi ambayo anashughulika ni ardhi ambayo tayari imeshalaaniwa. Kwa hiyo rohoni ana mafanikio makubwa, ana magari, ana vitu vikubwa, lakini mahali alipo ile ardhi ina shida. Kumbuka ya kwamba Mungu anafanya kazi kati ya mbingu na nchi. Kati ya mbingu na nchi. Inategemea ardhi unaikanyaga ambao ulipo inasema nini kwa ajili yako. Ardhi inaongea nini? Hebu fungua Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 15. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 15. Hebu nianze Mwanzo ile sura ya kwanza, nikupe pointi fulani hapa na ule mstari wa 26. Somo langu ni laana ya ardhi, laana ya ardhi. Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mwanadamu, mwanaume kwa mwanamke. Lakini neno kubwa ambaye Mungu alifanya kwa hawa watu, aliwabariki. Namba mbili, akawaambia waitawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitambaacho juu ya nchi. Ukiendelea kusoma hapa, ziko baraka Mungu aliwapa za kila kitu. Amewabariki wanadamu kabla hawajaumbwa. Mungu aliwabariki baraka zote za rohoni kabla hajaja duniani. Mungu ameshambariki mwanadamu. Hebu angalia ile sura ya pili, kuna kitu nataka nikielekeze hapa. Angalia ile sura ya pili, sura ile ya pili, sura ya pili mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Pointi kubwa hii. Baada ya Mungu kumbariki mwanadamu, baada ya Mungu kuachilia baraka kwa mtu, akamfanyikisha baraka nyingi za rohoni, lakini hizo baraka lazima awe na mahali pake pa kuzimudu, mahali pake pa kuzitumia zile baraka. Lazima Mungu akuwekee mahali. Akamtoa huyu mwanadamu aliyembariki kwa baraka zote, akamweka mahali pake kwenye ardhi yake ya bustani ya Edeni. Ina maana zile baraka zote ambazo Mungu ametamka kwa mwanadamu, mahali ambako anatakiwa azifanyikishe, zimuinue, atumie ni kwenye Edeni. Haleluya. Ni Edeni, ni kwenye ardhi ya Edeni. Ameshakubariki, lakini lazima ardhi ipi uliopo ili zile baraka uzione. Ina maana ukiwa nje ya ardhi yako ama ukiwa kwenye ardhi ya laana, zile baraka ambazo Mungu amekubariki hauwezi ukaziona kwenye maisha yako. Baada ya Mungu kumbariki huyu mwanadamu akamtwaa, Biblia inaongea vizuri sana. Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani, akamweka eneo lake, abarikiwe pale, aowe pale, ajenge pale, anunue magari pale, afanyikiwe pale, aendelee pale. Nami nakutamkia Mungu akuweke mahali pako ambako utaoa na kuolewa, utafanyikiwa, utaendelea.
Amen.
Kila kitu ambacho Mungu amekutamkia ndani ya ulimwengu wa roho, Mungu akuweke mahali ambako utafanyikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sijasikia amen, nitia moyo. Sema tena amen.
Amen.
Mgeukie mwenzio mwambie mahali pako ambako Mungu atakuweka ni wapi?
Pako ambapo Mungu atakuweka ni wapi?
Haleluya.
Nakuombea Mungu akuweke kwenye ardhi yako ya baraka.
Amen.
Mungu akuweke kwenye ardhi yako ya kuitawala nchi, ya kutawala magari yako, ya kutawala ajira yako, kutawala manyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Akamtoa huyu mwanadamu akamweka Eden. Eden mahali pake sasa, yale yote aliyomtamkia atayaonea Eden kwenye ardhi yake. Yale yote aliyomwambia atayapatia wapi? Eden. Sijui mtu ananielewa. Eden yako ambayo nipo, ndoa yako ipo, gari lako lipo, kazi yako ipo, maisha yako mazuri, kuna Edeni ya mtu. Kuna ardhi ambayo ni ardhi yako ya utawala wako, mafanikio kuwa rais. Sikiliza, Mungu alivyojua kwamba vyote ambavyo nimemtamkia huyu Adamu atavionjoya hapa Eden. Neno ambalo Mungu alimwambia neno gani? Uilime na kuitunza. Tuko pamoja? Uilime na kuitunza. Inamaanisha kwamba kwenye ardhi yako ya baraka lazima uitunze. Ardhi yako ambayo Mungu amekufanya utawale na kufanyikiwa, tunza. Namba mbili, kulima. Maana kulima ni kutafuta. Kulima ni maisha. Unapotafuta kwenye ardhi yako ya baraka, tafuta lakini tunza ardhi. Na kama unavyojua, sababu ya watu wengi kuharibu ardhi ni kwa jinsi wanavyotafuta maisha. Kutafuta ni sababu kubwa ya mtu kuharibu ardhi yake. Haleluya. Ukitafuta tofauti, kuna uwezekano wa kuiharibu ardhi, kwa sababu kuna ambao wametafuta sana, lakini walichokitafuta wajaona. Atakuwa na maswali ama atakuwa na shauku ya kupata, lazima ataenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanauliza, kwa nini nimetafuta sijapata? Kwa nini maisha yangu sio mazuri? Mganga atakupa masharti na atakupa maelekezo fulani, na yale maelekezo ambayo mganga anampa mtu ni sababu kubwa, inakuwa ni sababu ya mtu kuichafua ardhi yake, kuiharibu ardhi yake au kuilaani ardhi yake. Mungu anamwambia Adamu, alimtoa Adamu akamweka Eden, mahali pake pa heshima. Sikia nikwambie, maisha ya mwanadamu kuna mahali usikapata heshima. Kuna mahali hauwezi ukapokea vitu ambavyo unataka uvipate. Sikia nikwambie, kufanyikiwa kwa mtu si kwa sababu ndani yake ana nyota ya kufanyikiwa tu. Kuwa na vitu vya baraka si kwa sababu ndani yako unavyo. Inategemea na ardhi yako ambayo itakupa hivyo vitu. Ardhi inaweza kumpa mtu vitu vya baraka na ardhi inaweza kumnyima mtu vitu vya baraka. Ardhi inaweza kumpa mtu ndoa na ardhi inaweza kumnyima mtu ndoa. Ardhi inaweza kumpa mtu gari ya aina fulani na ardhi inaweza kukunyima gari ya aina fulani. Kuna mahali huwezi kumiliki Range Rover kwa sababu ya ardhi ile tayari ishagalaniwa juu yako, na kuna mahali ukifika tu ni rahisi sana kupata gari ya namna ile. Ninaomba mtu anielewe vizuri sana. Ardhi ni kitu kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Labda nikwambie hivi, ardhi na mwanadamu ni kitu kimoja. Tofauti yao ni kitu, tofauti yao ni haya. Tofauti, ardhi ambayo tunaikanyaga yenyewe haiongei tu, lakini ardhi ina sifa tatu. Ardhi na moyo, ardhi na masikio, ardhi na kinywa. Hii ardhi ambayo unaiona ina moyo. Hii ardhi ambayo unaikanyaga hapo ina masikio. Ardhi ambayo unaikanyaga hapa huwa ina kinywa. Na wewe una moyo, una kinywa na masikio, lakini wewe Mungu ametia tu roho ndani yako, ndio maana unaongea, unapumua. Hii ardhi Mungu akiweka uhai ndani yake itatoka moja kwa moja na itaanza kuongea. Labda nikuambie hivi, kwenye ardhi ambayo unaiona kuna vitu vinaishi ndani ya ardhi, lakini havijapewa uzima na uhai. Vikipewa uhai vinaweza ikaongea. Ardhi ina vyura, ardhi na vitu mbalimbali ambavyo vinaishi ndani ya ardhi. Hii ardhi ni roho, ina vitu vingi, ina nafsi ambazo zinaishi hapa kwenye ardhi. Kwa hiyo mchawi akilaani ardhi yako, ama wewe ukilaani ardhi kwa bahati mbaya, Vile vitu usivyoviona kwa macho vinaanza kuitesa ile ardhi unaikaa pale, ili mafanikio kwako usiyaone. Sema amen. Na ndio maana laana ya ardhi ni mbaya kuliko, ni heri upate hata laana nyingine, lakini isiwe laana ya ardhi. Mungu akamweka Adamu bustanini, mahali pake ambako atajidai, mahali pake ambaye heshima yake ipo, mahali ambapo Mungu aliweza kuongea na yeye. Kumbe inawezekana kuna mahali ambapo Mungu aweza kaongea na wewe, kuna mahali ambapo Mungu anaweza kaongea na wewe. Inategemea ile ardhi ina baraka ya aina gani. Haleluya. Baada ya hapo, watu wa Mungu, naomba leo nielewe vizuri, nataka nikupe sababu kubwa. Sasa nini sababu ya laana ya ardhi? Ama chanzo cha laana ya ardhi ni nini? Kwa nini watu wanaingia kwenye laana ya ardhi? Kwa nini? Sababu namba moja, laana ya ardhi ni yale makafara ambayo watu wanakuwa wanaichinja kwenye ardhi. Kafara. Labda nikwambie haya unielewe vizuri. Nguvu ya ardhi, nguvu ya ardhi, au chakula cha ardhi namba moja huwa ni damu. Ardhi na damu ina mahusiano ya kuipa nguvu. Katika vitu ambavyo ardhi huwa inatamani kuvipokea ni damu. Damu ikishuka kwenye ardhi huwa inatengeneza vitu vitatu ndani ya ardhi. Inategemea hiyo damu ni damu ya aina gani ambayo imeenda kwenye ardhi. Na ndio maana jifunze kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi ya nyumbani kwako, kwa sababu ardhi bila damu inapoteza uzima. Ardhi bila damu inapoteza uhai. Mwanadamu aliyetwaliwa kwenye ardhi na anaishi kwenye ardhi na mahali pake pa kufanyikiwa ni kwenye ardhi, ili uzima na uhai na ardhi imtambue zaidi inategemea na damu ambayo inakuwa inashuka kwenye ardhi kwa ajili yako wewe. Mnisikilize kwa makini watu wa Mungu. Damu inabeba uhai na nguvu ya kumfanya mwanadamu atambulike na ile ardhi anayoishi. Kama unaweza ukaishi nyumbani kwako haujanyunyiza damu pale na mtu mwingine akanyunyiza damu pale, kuna namna ile ardhi ikakutambua wewe kivingine, ama ikamtambua yule mtu isikutambue wewe. Maana utambulisho wa ardhi na mwanadamu inategemea na damu. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema hivi. Unajua wazazi wetu walipochinja, walipotoa makafara kwenye ardhi, walitengeneza uhusiano ya miungu na uzao wao kwenye ardhi. Ili ardhi, unajua ardhi huwa inatambua kila ukoo. Na maana mfano hivi, mimi nikienda nyumbani kwetu, ardhi najua ni mtoto fulani amefika pale. Kwa sababu gani? Kuna damu za wazee walinyunyiza pale kwa ajili ya utambulisho wa uzao wao wote. Sijui wewe nyumbani kwako ushawahi kunyunyiza damu gani? Sijui nyumbani kwako damu ipi ambayo ilitambulishwa pale. Sijui kwenu wewe ni damu gani ambayo ilinyunyiza pale, ukifika na kutambua ni katika ardhi hiyo ardhi inakutambulisha kwa damu ya aina gani? Ni damu ya miungu au ni damu ya uweza wa Mungu? Hivi ni vitu viwili vya kutambua. Ardhi na kutambuaje? Na ndio maana kuna vitu utavipokea lakini ardhi na vikataa, usiendelee kuvimiliki hapa kwenye ardhi. Maana maisha ya mwanadamu aweza kamiliki angani, aweza kamiliki ziwani. Mwanadamu alipewa ardhi ili aimiliki, ndio eneo lake. Sasa inategemea ndani ya ardhi kuna damu gani ambayo inaongea, kuna aina gani ya damu ambayo inakudhibitisha ya kwamba wewe unastahili kuimiliki ardhi na mali fulani. Kama kuna damu ilikutangulia ya miungu ya babu zako, Ya miungu ya babu yako waliyetambikia, waliyechinja, ndio inaleta upinzani kati yako wewe na vitu ambavyo unavimiliki hapa kwenye ardhi. Iko damu inaongea. Mwanzo ile sura ya 9 Biblia inasema hivi. Mwanzo ile sura ya 9. Hebu fungua Mwanzo ile sura ya 9. Natamani damu iliyokutangulia ni damu gani? Ni damu gani iliyokutangulia inaongea? Maana kanuni ya ardhi ni damu. Hebu fungua Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 4. Biblia inasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Mstari wa 5, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Nitaitaka. Hebu turudie 9 ule mstari wa 5. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka. Mkato, nitakuelekeza hapa. Mkato anasema na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka. Kama uliwahi kuinua mkono wako ukachinja mnyama hapa kwenye ardhi kwa maneno ya aina fulani, kwa matambiko ya aina fulani, Mungu anasema nitaitaka. Nitaitaka. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia leta kuku, leta mbuzi, leta kondoo, ukachinja damu, Mungu anaitaka. Kwa mkono wako ulichinja, anaitaka ile damu. Ina maana inaongea, uliwahi kuchinja, uliwahi kufanya kitu. Kuna damu ilimtangulia mtu na inanena kwenye ardhi kabla yake yeye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye ardhi hautavimiliki mpaka kuna siri hapa nataka tuifanye. Anakuambia nitaitaka. Aha. Na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Kama uliwahi kuua, uliwahi kuchinja, mama alikuwa ni mchawi, watu walikuwa ni wabaya, uliwahi kufanya, kama uliwahi kuua, Mungu anaitaka. Sasa kuna watu ardhi na wadai gharama ya damu ya mtu. Kuna watu ardhi na wadai gharama ya damu ya mbuzi. Hey, naongea na nani? Sasa mgeukie ndugu yako mwambie hivi, ardhi na kudai damu gani? Amen. Unatembea lakini kuna damu inaongea. Unatembea kuna damu inaongea. Maana siri ya ardhi ili uitawale, ili uimiliki, ili ikutambue, lazima uichinjie. Lazima uichinjie. Lazima uchinje. Lazima uichinjie. Ndio maana Yesu hakuja kama mwanadamu. Yesu alikuja kama mwana kondoo. Kama alikuja mwana kondoo ni kwa sababu damu yake imwangike ardhini kwa sababu ya maisha ya watu fulani fulani. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo aliyechinjwa. Lakini hakuchinjwa, alipigwa. Maana kila damu iliyotoka kwenye mwili wake ilikuwa na sababu juu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Hii ni siri Mungu alijua ndani ya maisha ya watu. Kuna watu wamechinja sana. Kuna watu mababu zao walichinja. Haikupita mwezi wamechinja, haikupita mwaka wakachinja, haikupita ngapi kuchinja. Sasa angalia gharama ya damu ambazo zinalia kwenye ardhi ambazo mababu zako waliochinja ni damu nyingi sana zinakuongelea. Damu nyingi sana ambazo zinakataa. Wengine baba zenu waliua watu. Ni damu nyingi inaongea, haitaki umiliki ndoa hapa kwenye ardhi. Where how can you keep? Utaikwepaje ardhi? Wapi utakapoenda ambako ardhi haipo?
Utakimbia wapi kwenye ardhi? Kila mahali ardhi ipo. Ili uweze kufanyikiwa unategemea ardhi na kunenea nini, ardhi na kuongelea nini, uhusiano wako chako na ardhi inaongea nini? Je, imebeba laana ya damu? Na katika kitu kibaya kwenye maisha ya mtu, mtu yeyote aliyewahi kuchinja, sikia nikwambie kanuni ya ardhi kwa hivi. Nimesema ardhi na vitu vingapi? Vitatu. Namba moja, ardhi na nini? Ina masikio. Ardhi na nini? Ina kinywa. Ardhi na nini? Ina moyo. Hivi ni vitu vikuu vitatu. Labda nikupe maandiko. Hebu naomba nifungulie. Ardhi nimesema ina vitu vitatu, ardhi na kinywa. Hebu fungua Mwanzo. Hebu fungua Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 11.
Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako.
Ubarikiwe. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake. Iliyofungua kinywa chake ipokee damu. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa. Ina maana ardhi, damu yoyote ikidondoka kwenye ardhi, ardhi kanuni yake namba moja inafunguaga kinywa. Umelaaniwa wewe katika ardhi, sio wapi. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu. Ina maana kanuni ya ardhi inakuwaga hivi: mtu yeyote akienda kuchinja mbuzi ama kuku, lazima ardhi ifungue kinywa. Mnisikize kwa makini. Unapokuwa unachinjaga hata kuku ya kula nyumbani kwako, mbuzi ya kula nyumbani kwako, lazima ardhi ifungue kinywa. Inapofungua kinywa, inataka isikie hiyo damu ni ya nini, inahusu nini, inabeba nini, inaongelea nini. Inafungua kinywa isikie. Hebu nikwambie haya. Ukiona kwa bahati mbaya umejikata kidole, umejikata mguu, mnisikize kwa makini. Kwa bahati mbaya umejikata mguu, alafu ukiona damu inamwagika nyingi sana kuliko kawaida, usikae kimya, anza kufunga agano. Anza kufunga na ifunga hii damu yangu isiwe sababu ya kafara ya hapa. Kwa maana ukikaa kwenye ardhi ambayo inadai kafara ya damu halafu hauitoagi, ukiwa ni mwanamke, wengi wanaendaga siku zao inapitiliza. Unashangaa unaenda hata mwezi mzima. Ina maana ile ardhi inaanza kuchukua damu, na si kawaida yako, mara tu ujikate, lakini damu inatoka pale ni nyingi sana. Unajiuliza imekuwaje, mbona damu nyingi? Mara tu unavuja damu mpaka unashangaa ile ardhi inadai. Sasa inapokuwa damu inapokuwa inamwagika pale, wameshazoea yale maneno ambayo yanaongelewa. Sasa wewe ukikaa kimya bila kuongea, ile damu yako inafanyika kuwa kafara na wewe kuwa ndagu wa lile eneo, ili kuipa ile mizimu ya pale nguvu. Mnielewe vizuri? Ndio maana shangaa, ama mwanao ama mkeo, yeye ni kafara ya ndagu ya ardhi ya pale. Kuna kipindi damu inavuja tu, kuna kipindi damu inapitiliza, kuna kipindi mambo yanatokea, anajiumiza, yeye ni wa kujiumiza kila wakati damu inatoka. Ile damu ilitiririka pale, ardhi ilifungua kinywa isikie inaongelewa nini, yeye akaongea, ikapokea kulingana yale maneno ambayo ilikuwa ikipokea damu pale. Kwa hiyo wewe unakuwa ni ndagu ya lile eneo. Matatizo yote ya pale yanakuhusu wewe, ama mtoto ama mwanamke ama mwanaume. Damu kwako ni shida, kujiumiza kila wakati. Haleluya. Nani ananielewa?